Asante sana mheshimiwa. Thank you. Thank you mheshimiwa.
Haya. Haya. Asante sana Your Excellency the sixth President of the Republic of Kenya. Wabunge walio pamoja na Mheshimiwa Rais, Archbishop na bibi yake, na wale watu wamejumuika siku ya leo katika hii sherehe ya harusi. Hamjambo? Muriega ringi? Mwathani agocwe. Mukwenda tuge mwathani agocwe kana mwathani agocwe? Mukwenda tuge mariku? Tuge ariku? Agocwe kana agocwe? Agocwe kana agocwe? Maomega. Hiyo maneno tuliwa. Lakini kabla sijaongea, tafadhali Your Excellency na the couple of the year, naomba tafadhali nimuite Bwana Washington. Bwana, kwanza tumuite Kamau asalimiane dakika moja, alafu tumuite Washington. Huyu ni Gen Z.
Mwathani akumio. Limuru njĩkai ũguo nĩ ũndũ waku Mwathani. Njĩtagwo Kamau wa Mbiũ kuma gũkũ Limuru. Ndona na bishop wakwa harĩa, Bishop Mũirũ, Mwathani akumio, na Bishop Wandati, Mwathani akumio, na Mũthee Mbiũ geithĩka, nĩ ndakuona. Niĩ ndĩ mwana wanyu gũkũ, niĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩgia guka, na guka nĩ tũkũmũtindĩka na tũmũtindĩke nginya ndagĩka ya mũico. To the couple, Mwathani amũtũrie na Ngai nĩ athũire ndigano, noguo mwandĩkanĩra mwacainanĩra, Mwathani amũtũrie. Kĩrĩkanĩro nĩguo kiugĩte, na ndigano ti ya Mwathani, Ngai no wa gũtũrania. Na tũkuga, Your Excellency, I am saying God hates divorce, and God will keep these two just like he has kept you. And I want to say, let us not confuse loyalty. Najua na mie njugaga watermelon ĩrĩa nene biũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ Raila Odinga, Mwathani akumio, tondũ mũthuri ũyũ atũire na mũthuri ũcio maita matatũ. Loyalty for mũthuri ũyũ is a loyal man, ũcio ũngĩ nĩwe ũtarĩ mwena. Mwathani akumio. Na mheshimiwa, asante kwa kunishika, kwa kuniendeza, kunifundisha siasa, na tutatembea na wewe na tutakushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ngaruiya andorete ndikarie mũno. Mwathani amũrathime. No hau hangĩ rĩ, tũgũkorana na kũu bara. Mwathani amũrathime. Oh, karibu Washington.
Washington.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Your Excellency Kalonzo Musyoka, the sixth President of the Republic of Kenya. Waheshimiwa ambao tumeungana nanyi, bibi na bwana harusi, watumishi wa Mungu na wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bethel Washington kutoka eneo bunge la Nyali kule Mombasa, mbunge mtarajiwa. Na siku ya leo tumeamua kutembea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Unajua sisi Waswahili kule Mombasa, Waswahili wanasema ya kwamba dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Sasa kama watumishi wa Mungu wamekataa hii maneno, Gen Z tukakataa hii maneno, Kalonzo akakataa hii maneno, Rigathi Gachagua amekataa hii maneno. Huyu jamaa kuna dalili ya kufika kule mbele? Kuna dalili ya kushinda? Sasa si umeona venye sisi tumehangaishwa? Si unaona venye sisi vijana tunakuwa abducted? Hata kule Mombasa vijana wanakuwa abducted, wanakuwa sodomized na hii watu ambao wanatawala hii nchi. Si umeona jamani? Ama nadanganya? Si umeona katika taarifa habari vijana kule Mombasa, vijana wanashikwa, wanakuwa abducted, wanatupwa kwa takataka, wengine wanakuwa sodomized, alafu hao watu ndio wanashikana na hii serikali ambayo inaangamiza vijana wetu. Mtakubali kweli kuirudisha? Mimi napigania kiti ya ubunge huko Nyali, na watu wa Nyali wamekataa hii maneno. Sisi tunataka viongozi ambao wanamheshimu Mwenyezi Mungu, maana sijaona dini ambaye inaruhusu kusodomize mwanamume, si ndio? Si Mungu aliumba Adam na Hawa, si ndio? Umesikia Mungu aliumba Adam na John? Sasa hii maneno gani? Hao watu ni watu wa kabila gani? Hao watu ni watu wa dini gani? Mimi nawaomba kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amesimama na anataka kuleta usawa katika nchi yetu ya Kenya. Alikuwa na ule mzee wetu ambaye alituahidi kwenda Canaan, lakini ilifika mambo yake hapo katikati, sijui ilikuwa nini, si ndio? Katika Biblia inatuambia kwamba Moses alipewa usukani na baadaye alipopotelea hapo katikati Joshua akaendelea na akapeleka watu Canaan, si ndio? Sasa ya huyu mzee mkiangalia imeisha hapo, na huyu tuko na Joshua tupeleke Canaan. Nyinyi kuna mtu mwingine anaweza tupeleka Canaan? Si Kalonzo na tupeleke State House? Angalie maisha yetu, angalie maisha vijana wetu, si ndio? Naombeni kwa sababu ameshikana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kwa sababu anashikana na Mheshimiwa Martha Karua, na waombeni kiongozi huyu mumshike mkono. Maanake Rigathi Gachagua anasema kwamba sio lazima yeye asimame, si ndio? Haya, tuombe Mungu, watumishi wa Mungu, tusimame na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akomboe nchi yetu, asaidie wamama, asaidie wajane hadi tufike tamati. Mwenyezi Mungu awabariki na tunawapenda. Asanteni sana.
Asante, asante. Mheshimiwa Susan, kwa dakika chache.
Kwa our chief guest Mr. and Mrs. Mwangi, our Excellency Wiper leader Kalonzo, all protocols observed. Jina yangu naitwa Susan Ndunge Kiamba, mjumbe wa Makueni. Niko na furaha sana kukuwa hapa. Na yangu ya kwanza ni kusema ongera, ongera Bishop na Maggie. Hii ni mfano mzuri ya kuona vile familia inajengwa. Na familia ingejengwa vile tumeona hapa kwa Mr. and Mrs. Mwangi na familia yao, hata tungepata nchi nzuri. Tunapoteza nchi ambayo haina nidhamu kwa sababu familia zimeanza kuoza. Kwa hivyo nikisimama hapa ningependa kusema ni ongera, ongera sana wanaume na wanawake. Wacha tuige hii mfano. Hii ndoa ya kando kando haisaidii familia, haisaidii anybody. Kwa hivyo ongera, ongera sana. Ya pili ningependa kusema hivi. Kuna mmoja wetu amekuja hapa akasema hii ni Ngema. Na mimi hapa niko hapa nikirepresent the watu wa Ngema ya South Wakamba. Tumesema tunashukuru sana vile mmetushika. Na ningependa kuhakikisha ya kwamba Ngema ya South iko solid. Ngema ya South iko solid kwa hii Ngema, na tunasema hivi. Unajua watu wa Mbandu tuko polite na tuko disciplined. Na kuna watu wanaona wakati tunakuwa polite and disciplined wanaona kama ni weakness. Tumesoma watu wa Mbantu na tunajua heshima. Na heshima sio utume. Lakini kuna watu wameanza kutuchukulia kama kukuwa na heshima ni watu weak na watu hawajui ya kufanya. Kweli sisi ni watu weak? Watu wa Ngema sisi ni watu weak. Kwa hivyo tungependa watu wajue ya kwamba ya kuwa watu wa Ngema tuko chini, tunapenda mipangilio, sio kusema sisi ni weak. Ya mwisho, mimi niko hapa mbunge na nimesikia mambo ya broad based government. Mimi nikakaa chini nikifikiria tutaona kitu inakuja Kenya ibadilike. Lakini niliona Mkikuyu akibadilishwa na Mjaluo inakuwa broad based. Ningependa kuambia serikali ya Kenya kwanza, katiba yetu iko very clear vile tunavaa tufanyiwe governance. Hawawezi kutengeneza vitu hapa ya kuunda alafu wanasema ni broad based. Huwezi badilisha mtu mmoja wa tribe na unasema sasa hiyo ni broad based. Kwa hivyo ile tunaona ni broad based, wakule mali yetu na tunawapatia miaka 2 wamalize kwa sababu tutawatoa. Ama mnasema nini? Tunawapatia miaka 2 ama mnataka wakae? Mnataka tu eh? Ama nyinyi ni watu wa Ngema? Hii broad based tumeangalia tukaona broad based ni kitu rahisi sana. Mimi ninakaa kwa hiyo mbunge, ninaona Ndindi Nyoro akitolewa kunawekwa Atandi. Na sasa tunaambiwa hiyo ni broad based. Kwani Kenya tuna kabila 42. Broad based haiwezi kuwa kabila mbili. Kwa hivyo tunaomba wakitaka watuonyeshe uongozi mzuri, wacha tuone broad based ikiwa na face ya Wakenya.
Ikiwa sio hivyo, hiyo tunasema ni ukora, na Kenya haiwezi kuendelea na ukora. Kenya ni yetu sisi wote na tuta protect Kenya whatever it means. Asanteni.
Aya, asante. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga twa mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore.